Kwale ambapo Wizara ya Madini nchini inaandaa kikao cha kuwahamasisha na kukusanya maoni ya wakazi wa kaunti ya Kwale kuhusiana na miswada mitano iliyoandaliwa ili kuhakikisha kuwa wenyeji wanafaidi kutokana na rasilimali hiyo na uboreshaji wa sekta ya madini humu nchini. Nick Gitonga anafuatilia taarifa hiyo na anaungana nasi hivi sasa. Nick, tueleze ni wadau gani ambao wameweza kufika haswa kutoka Wizara ya Madini?
Asante. Wadau hasa ambao wameweza kufika hapa ni wale kutoka kaunti ya Kwale ambao wameathirika na uchimbaji wa madini pamoja na wale ambao wanamiliki kampuni za uchimbaji madini, hasa tukifahamu kwamba katika kaunti ya Kwale kunayo kampuni ya Base Titanium ambayo inahusika pakubwa katika uchimbaji wa madini na ndio kampuni kubwa hasa katika eneo hili, pamoja pia na wale wachimbaji wadogo wadogo, ambapo kulingana na kikao hiki cha kutoa maoni, basi ile miswada mitano ambayo imeweza kutengezwa na Wizara ya Madini nchini, wanatarajia kwamba itawapatia mwongozo bora wa namna wanavyopaswa kuendeleza shughuli zao pamoja na kuweza kufidia hasa zile jamii ambazo zitakuwa zimeathirika na uchimbaji wa madini. Na kwa sasa tunataka kujiunga na Ted Majaliwa ambaye ni afisa kutoka kampuni ya Base Titanium atuweze kutueleza zaidi, je, matarajio yake ni gani kuhusiana na hiyo miswada ambayo inatarajiwa kutengezwa ama kuwa sheria baada ya maoni ambayo watakayotoa. Ted, tueleze kwamba baada ya kikao hiki pengine kama kampuni ya Base ambayo pia nyinyi ni washirika wakubwa wa sekta hii ya madini, mnatarajia nini? Kutakuwa na tofauti?
Tofauti itakuwepo, manake la muhimu ni kuzingatia kwamba sasa hivi kulikuwa hakuna nafasi ya mwananchi kupata faida yoyote kutokana na rasilimali za madini, lakini ingalau wakati hii sheria itakapokuwa imekamilishwa kamili, basi mwananchi atapata haki yake. Na hilo ndilo limekuwa tatizo kubwa sana, kwamba tunaonekana kwamba tunatengeneza pesa na yule mtu wa chini mlala hoi hapati chochote, ambapo kwa sheria kuna mgao fulani ambao unatakana kwenda moja kwa moja kwao. Kwa hivyo hizi sheria zitatusaidia pakubwa sana katika kuboresha uhusiano mzuri na jamii.
Kwani ulikuwa kitambo ulikuwa pengine mnafidia vipi familia ama mnafidia vipi jamii? Kwa sababu wengi baada ya mmewafidia, mmewapatia ridhaa, pengine wamehamishwa, wanarudi kwamba oh, tumepewa pesa kidogo, tumepelekwa pale hatufai, hakufai. Pengine ilikuwa shida nini ni hasa?
Tatizo kubwa zaidi ni kutofahamu hasa kazi ya madini inaendeshwa namna gani. Ukiangalia katiba yenyewe ambayo tumepitisha mwaka 2010, madini haikuwa devolved. Ile ni kitu, ni mali ya watu wote. Lakini sasa kuna baadhi ya kasumba ambayo watu wengine wanafikiria kwamba madini ikipatikana pale kwao basi yeye ndio afaidike zaidi. Hilo ndilo limekuwa tatizo kubwa zaidi. Na umegusia kwamba kuna watu wengine ambao wanalalamika. Wakati tunafanya tulipokuja hapa tuliingia mkataba na serikali. Kwa hivyo kama kuna matatizo basi matatizo hayo labda ni kutoelewana baina ya mwananchi na serikali.
Sawa, wacha nizungumze na mchimbaji mdogo mdogo Hamisi. Kifupi tu tueleze matarajio yako ni gani? Je, miswada hii mitano naona imezungumziwa maswala mbalimbali, kuna ule wa jinsia, kuna ule wa mpangilio na ni kama mitano hivi. Kama mchimbaji mdogo mdogo wa madini, unachimba madini gani na bei na pengine kutakuwa na tofauti gani? Nitakushikia mic.
Mimi nachimba madini ya gemstone maeneo ya Kinango sub county Kuranze zone. Nimefurahia sana juu ya hii miswada ambayo serikali imechangia, kwa sababu imetatua ule uroho ambao unakithiri ndani ya Kuranze. Kwa ukweli, kihistoria wenyeji wa Kuranze hawakuwa na hiyo elimu juu ya madini, lakini serikali juu imeangazia saa hii naona wanaingilia kikamilifu juu nitawahamasisha na watajua, kwa sababu hata saa hii niko na takriban certificate 24 self help groups. Tumeanzisha CBO, tuko karibuni kupata hiyo grant kupitia SportPesa. Kwa hivyo nikiona hii miswada ambayo serikali saa hii imeingilia kati, tutatoa ule uroho wa mabwanyenye kuzidi wale ambao ni wadogo wadogo, na haki itendeke. Kitu tu ambacho mimi ninaongea na nasisitiza, juzi nilikuwa kwenye mkutano Voi, Tukapewa taarifa tofauti tofauti pale, nikazipenda sana. Hiyo ilikuwa ni semina ya wachimbaji madini wadogo wadogo, lakini kitu ambacho kilinitatiza, kuna wachimbaji wadogo wadogo hawajafunguliwa ile nafasi ya kupata leseni zao, ili hali small scale na large scale operation wao wamefunguliwa. Naona hapo tumehujumika kiasi.
Kwa
Iangalia hapo, tuwe na haki sawa ili tusitatizane. Vile ilivyoangazia mambo ya hii miswada mitano, nataka irudi tena iangalie hicho kipengele irekebishe, kwa sababu saa hii zile leseni nani, zile self help groups ambazo nimezichukua zitafanya kazi kiaje kama hawatapata yale maeneo kupewa nafasi ya kuchimba?
Sasa mwataka leseni lakini labda hamna vifaa, tumalize.
Kwa ufupi, kule uchimbaji uko duni, si vifaa peke yake, hata ule uwezo, civic education. Maana kifaa ukinipatia ni niwe na elimu ile ambayo itafanya nini, nitazalisha kile kifaa. Lakini kwa saa hii nasema wazi, tuko nyuma, na naomba serikali iniangazie sana. Si kwamba niko na uroho, ni shida niko nayo.
Sawa, pole Mungu, serikali itakuangalia. Wacha niweze kuzungumza na Daktari John Nyangena ambaye ni mwanauchumi katika Wizara ya Madini nchini. Atueleze kwa kifupi miswada hiyo ni gani na je, kutakuwa na utofauti gani? Kwa maana kumekuwa na lalama nyingi za watu kusema kudhulumiwa kutokana na uchimbaji wa madini.
Hapa sana sana kwa kikao cha leo kuna miswada miwili ambayo inahitajika kwenda bunge. Kwanza ni National Mining Institute Bill ambayo inazungumzia juu ya capacity building ya wale wachimbaji wahusika wote katika mambo ya uchimbaji kuanzia small scale, wale ambao wanafanya uchimbaji wenyewe, wale ambao wanahusika katika the value chain ya mining, ni capacity gani ambayo wanahitaji katika kuhusika vizuri katika hiyo sekta. So hii institute ndio tunataka ku develop as a ministry. Alafu kuna mswada ingine ya local equity regulation ambayo inazungumzia juu ya shareholding. Kama wewe as a Kenyan ungependa kuwa na share katika ile kampuni kubwa, ni njia gani ambayo utapata hizo shares ndio tuweze ku create harmony kati ya ile kampuni kubwa na wale ambao ni local communities.
Sasa baada ya mmeokota maoni, najua kwamba mnazunguka katika kaunti 17. Baada yake alafu mtafanya nini? Ndio mtaenda mkae msikize hao maoni mpeleke bungeni ama kutakuwaje sasa?
Tutakapomaliza hii shughuli katika counties, kutakuwa na mkutano mmoja pale Nairobi tarehe 19, na hii itakuwa ni wale watu ambao ni wa Nairobi County na surrounding, na tutakapopata hii maoni yote tutayajumuisha pamoja, na kama technocrats tutaangalia, tukae chini tuweze kuya incorporate katika hizi drafts, na ndipo basi tutaweza kusipeleka pale bunge waweze kusizungumzia na kusipitisha.
Swali langu la mwisho, watu wamekuwa wakilalamika tu kwamba hawalipwi vizuri, huwa watu kumekoseka wapi? Especially hata Kwale hapa watu wanalalamika kwamba wamelipwa duni sana kuhusiana na masuala ya madini.
Malipo ni mingi katika madini, lakini kwa hii CDA regulation ambayo na guideline ambayo tumezungumzia itajaribu kuzungumzia juu ya ile hela ambayo itatoka kwa kampuni kama Base Titanium, ile 1% itaweza kufanya miradi gani katika those local communities. Maana hatuwalipi pesa hela moja kwa moja, lakini kuna miradi ambayo inafaa iweze kushughulikiwa kutokana na ile pesa. Kwa hivyo guideline ndio itajaribu kufafanua zaidi na wananchi waweze kuona ile faida ikienda kwa ile miradi ambayo watahitaji.
Asante sana Daktari Nyangena. Huyo ni Daktari Nyangena kutoka Wizara ya Madini nchini, anasema kwamba miswada hiyo mitano basi itawaongoa hasa wale ambao wanatoka katika sehemu ambazo wanaathirika na uchimbaji wa madini, wa kwamba basi kile kipato duni ambacho wamekuwa wakipata kutengezwa kwa miswada hii na kuwa sheria, itakuwa tofauti, kwamba watu watapata pesa za kutosha na miradi inayohitajika ili kwamba kelele za kwamba sekta ya madini nchini haina faida zitaondoka kabisa. Narudi kwenu studio.